Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada WOLPER Stylish amejikuta anatukanwa sana wa Tanzania kwa sababu siku ya jana tunafahamu tulikuwa na msiba wa msanii mwenzao Luludiva baada ya kuwa ameondokewa na mamake mzazi. Kwa hiyo wasanii wengi tuweza kuona walikuwa na posti wanaomboleza vitu kama vile. Sasa mdada huyu pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuposti kabisa mwanzoni juzi, toka juzi aliposti na msibani pia aliweza kuhudhuria. Lakini Watanzania sasa walikuja kumind baada ya kuwa ameposti tangazo la biashara wakati wenzake wapo kwenye majonzi, wanajisahau kwamba naye pia amehudhuria pale, na baada amesubiri mpaka gari kaondoka, amebeba mwili wakaondoka kwenda Tanga, naye akarudi nyumbani. Lakini Watanzania hawakuelewa hilo. Aliweza kuposti video hiyo na kuja kusema kwamba na pia hapo alikuwa balozi wa Sweet Lola kabla hajaja duniani. Nashukuru sana Sweet Lola, na bado nazidi kupenda nguo zako kwa mwanetu, kwani ni za kipekee sana. Bei yake ni nafuu, vitu kama vile anatangaza mambo ya biashara, vitu kama vile. Na akasema kwamba pole kipenzi changu kwa kuondokewa na kaka yako shemu wangu, Mungu akusimamie na wewe tumalize kupumzika kwa amani. Kwamba anamwambia mume wake, kwa sababu pia mume wake ambaye ni Rich Mitindo kaondokewa na kaka yake. Hapa sasa kama pole kipenzi changu kwa kuondokewa na kaka yako shemu wangu, Mungu akasimame na wewe tumalize kupumzika kwa amani. Asante Mungu, we love you. Rich Mitindo Junior, Rich Mitindo, Sweet Lola. Baada ya kusema hivyo, waja wakaja na mambo yao, wakaja kumshambulia, wakaja kuanza kumtukana. Wewe sasa kwamba kwani wewe una bifu na Luludiva? Wewe akamwambia kwamba akaja akamjibu akamuuliza kisa nini kwani? Wakati na posti nipo msibani kwa Lulu na nimefiwa pia huku juu na shemeji yangu, kitu gani ambacho nakiongea wewe? Huyo alikuwa ni mwanadada WOLPER. Anasema kwamba au tuseme hujui kinachoendelea. Akamuuliza kipi hicho ambacho sijui kinachoendelea? Nishatangaza biashara na usome caption hapo. Anasema kwamba dada, mbona wenzako wako msibani lakini wewe uko busy na biashara? Akamwambia kwa hiyo wewe hujaniona mimi niko msibani? Anasema kwamba wenzio wanalia, wewe waposti matumbo yako, mpuzi mkubwa. Akaja akamwambia kwamba mamako aise, mamako ndo wa kwanza mpuzi mkubwa sana kwa sababu alikuzaa wewe ambaye usikuwa na akili. Wewe ni mwanadada WOLPER. Anasema kwamba dada, acha biashara, acha kutangaza mambo ya kijinga wakati wenzako wako msibani. Akamwambia kwamba hivi, kwa hiyo hujaniona msibani mjinga wewe? Kwani msiba ndo mara ya kwanza kutokea? Mbona nimeuzoea msibani na nimewacha wamepanda gari wameondoka, na mimi ndo nikaja kufanya mishe zangu zingine. Kwanza mimi na msiba pia shemeji yangu kafariki. Huyo akaja kumwambia kwamba, akaja akasema kwamba yani Mama P upo very systematic na watu walio around na wewe kama hawaoni hivyo umuhimu wako, basi wanajiona kama vile unakosea sana. Unajitahidi sana kujigawa kwenye majukumu yako, unajigawa vizuri sana. Nimekuona ulikuwa msibani na mara pap uko tena busy na biashara zako. Yani uko vizuri sana we dada, unajigawa vizuri sana. Sema ni wachache tu ambao hawakuelewi. Huyo mwanadada WOLPER akasema kwamba yes, lazima ufanye majukumu yako, wanaopinga ni wanafiki. Mimi sipendi watu wanafiki kweli, siwezi na siwezi kuwa mnafiki mwaya. Sijawahi kuwa mnafiki kiasi hicho na siwezi kuwa mjinga sana kivile. Watu wengi wanajua, watu wengi hawajui kama nina msiba pia kwa babake mtoto wangu, kakake amefariki, lakini nimetoka nimeenda kwa msanii mwenzangu, nimehakikisha wamesafirisha mwili, ndio nimerudi kuendelea na msiba wetu, na majukumu ya biashara pia yanaendelea kama kawaida. Eti wanataka nisifanye majukumu yangu mengine, wanakalia kuniongea tu mimi. Tatizo unafiki umewazidi sana watu wengi, unafiki mwingi sana. Mimi siwezi na sitawahi kufanya kitu kama hicho. Sitoweza maisha, sitaweza kuishi maisha ya kuwafurahisha watu fulani ili hali wakati mimi mwenyewe na majukumu yangu. Siwezi kabisa. Sema asante sana kwa kuweza kwa kuliona hilo wewe, na nakushukuru sana. Akaendelea tena kusema kwamba nashukuru kwa wachache wanaonielewa. Usiponielewa wewe utakuwa ni mnafiki sana na una yako. Mimi najua nini nafanya na naujua pia moyo wangu ukoje. Basi ni lazima majukumu mengine yaendelee. Acheni upumbavu wa kujiongelesha na kutengeneza mtu aonekane ni mshenzi, kumpa mtu tabia ambayo huwa haifanyi. Yaani mimi nimehudhuria msiba wa msanii mwenzangu, lakini pia kumbukeni na mimi pia huku nyumbani nina msiba, lakini nimejigawa kwa kutangaza biashara. Mimi inaonekana labda ni mtu ambaye ni msaliti, sina akili, sina utu. Hizo mnazifikiria nyie. Waweza sema kwamba dada wewe Nakupenda sana sana sana. Basi tu Huwa anakuangalia, lazima nimuonyeshe wa pembeni yangu, nimwambie huyu manzi ni hasila sana, anapambana sana. Na kuona tangu enzi unasuka zako yeboyebo mpaka hapo sasa hivi umefika. Watu wachache tu ndio wanakuelewa. You deserve it, you deserve good everything. Unasema alafu mbona wenzetu nje ya msiba sio kwamba, alafu mbona wenzetu nje ya msiba sio kwamba ndio ulale ndani usifanye kazi zingine, unalifanya jukumu lako. Umeenda msibani, umetoka, unaenda biashara zako zingine, lakini bado watu wanakuonea wivu, wanaweza kuongea unafanyaje biashara wakati wenzako kwa msibani. Kwani si umeshawakilisha msibani na mwili umesafirisha, kwa nini sasa tena wanakushambulia kwa vitu vya kijinga? Mwanadada huyu WOLPER akaja akamwambia kwamba mimi nafanya majukumu yangu kama kawaida, nitaposti msiba, nitaposti biashara zangu, watu hawaangalii mimi nimefiwa pia. Bibi yangu, nimefiwa pia na bibi yangu, lakini nimeposti biashara. Okay, nilifiwa na bibi yangu lakini pia nikaposti biashara. Wajinga wanataka tu kutengeneza chuki ambazo hazipo, shwaini kabisa. Ukisikia unafiki ndio huu. Sasa mimi sasa sio boga kiasi hicho, wala sina unafiki wowote. Mimi naposti biashara kila siku, maisha yanaendelea kama kawaida. Kama ni kula dagaa fresh tu, kwa sababu ni sehemu yangu ya maisha. Huwa sipendi kufeki maisha kabisa. Kwa hiyo mdada huyu ni Mchaga, tukumbuke. Kwa hiyo biashara mbele sana. Maisha, lakini uzuri ni kwamba yeye kafika kila sehemu, kaenda kwa LuluDiva, kuhani, kwenda kwa msibani pale, amemaliza, ametoka, akaja akatangaza biashara zake kama kawaida. Kwa hiyo yeye ni pesa mbele. Wasi kwamba una boyfriend? Akasema yes I do. Now we'll have to find him a new girlfriend. I want. So kwamba jamani katukana hapa. Huyo akaja sema kwamba kikweli dada wanakuonea sana, kiukweli wanakuonea sana, maneno ya kipumbavu. Endelea tu kuchapa kazi. Akaja sema kwamba watu hawapendi watu really, Mama P. Wanataka mapenzi ya mshumaa, uungue uyeyuke, wao wapate mwanga. Katika kumbukumbu zangu zote sijawahi kukushuhudia ukiwa kama chawa wa mtu kisa pesa. Alafu sasa nilikuwaga nikikuona kwenye mahusiano wanakasirika, okay? Pale ndipo ilipo weakness yako. Usipo, si unapenda kweli. Uliachana na mapenzi miaka fulani jamani. Ghafla huyo Dubai mara pap, mfanyabiashara. Yes, katika relationship yako sikaandika nini, lakini kamsifia sifia tu hapa. Lakini kubwa ni kwamba watu wameweza kulalamika sana mwanadada huyu kuonekana anaposti biashara wakati wenzake wako kwenye msiba. Lakini akaja akamwambia kwamba mimi msibani nilikuwepo na nimehudhuria, na of course alikuwepo kabisa. Sasa kuposti biashara imekuwa kosa, wakati yeye anakuambia mimi nimefiwa na bibi yangu, lakini nilikuwa naposti msiba, lakini pia nikaposti na biashara. Tunasahau kwamba huyu hapa ni Mchaga jamani. Wachaga kwa pesa ni moto moto. Yuko vizuri sana. Weka comment yako hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.